Hebu nionyeshe mikono ya William Samoei Ruto, nionyeshe mikono ya William Samoei Ruto. Asante sana, thank you.
Kundi huyo kijana wa kutoka hapa Kitutu Chache North.
Asante sana. Abantu ba minto mbiyamore. Mbiyamore naende. Onje tobwate ndamwamu nkwani yango iga, nkwani yango iga, nkwani yango iga. Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukaribisha hapa Kisii, nikuambia asante na asante sana kwa sababu ya kukuja hapa kwa sababu ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukuhakikishia na nikuambia kwamba hawa watu wa Kisii kitu ambacho wanataka kwanza ni mambo ya maendeleo. Tumepanga maneno ya soko, umepanga maneno ya barabara, umepanga maneno ya mashule, umepanga maneno ya SHA, umepanga maneno ya Nyota, umepanga. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuhakikishie, you will have been vindicated as the leaders of Kisii. Hawa watu walikuwa wanatutusi kwa sababu tulikuwa tunakuja kuomba maendeleo. Maendeleo haya yote sasa yanaonekana. Kama ni barabara zetu zinaonekana, kama ni cancer center zinaonekana. Mheshimiwa Rais, we will continue supporting you for the sake of the people of Kisii because we know that is the right thing to do and that is what the people of Kisii want. Mheshimiwa Rais, ya pili, vile umepanga maneno yetu ya chama ya UDA, mimi kama treasurer wa chama ya UDA, chama kubwa kabisa katika taifa la Kenya, sisi tutashirikiana na wana ODM ambao wako hapa kwa sababu sisi tunaamini ya kwamba ni vyema kuleta nchi hii pamoja kuliko kutenganisha nchi kwa masuala ya kimsingi, kwa masuala ya kikabila, kwa masuala ya mambo machafu. Sisi tutashirikiana na tutafanya kazi pamoja na wewe na viongozi wote, and I am sure in 2027, kwa sababu umepanga maneno ya maendeleo na maneno mengine yote, hii chama yetu ambayo tunashirikiana na broad based ya ODM, sisi tutashinda mapema saa 12, kwa sababu hawa watu hawana plan, hawana mpango, hawana form, hata hapa hawakuji kuongelesha wananchi. Sisi tutazidi kukuja hapa kuongea na wananchi na tutazidi kuwasaidia. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, tukitoka hapa, Mheshimiwa Rais, mimi nataka uongee na hawa watu wa soko. Kuna hii vibanda hapa Mheshimiwa Rais, sioni kama inakaa vizuri. Wale watu wakuje wajengee hawa vibanda vizuri na warudi kwa hiyo vibanda mzuri ambaye inaonekana vyema. Sina mengi ya kusema, mimi nasema tushirikiane na tuzidi kufanya kazi na Mheshimiwa Rais. Wangapi wanasema two time ya Mheshimiwa Rais? Mbalengala wote two time ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais.
Haya, bado tuko na viongozi wengi, lakini masaa imekuwa adimu. Lakini hata na hivyo tuko na waziri wetu Mheshimiwa Ogamba Julius. Simpigie makofi jameni. Haya, wacha waziri atuambie dakika moja.
Abantu ba minto mbiamore. Mbiamore naende.
Mheshimiwa Rais, mimi nataka kusema asante sana kwa ile kazi unafanya Kenya hii. Kwa ile maendeleo umeleta katika hii area ya Kisii. Hakuna Mkisii yeyote ambaye hatakuwa nyuma yako, kwa sababu tumekuja pamoja kama viongozi, tunaleta maendeleo. Ya pili, ya very very quickly, I want to thank you kwa ile directive ulitoa ya watoto wote kurudi shule, na nataka kukuhakikishia kwamba saa hizi leo tumefika 96.5%, kesho tutafika karibu 98%, na nataka kutangazia Wakenya kwamba watoto wa Kenya watasoma. Kenya itapeleka watoto shule na watasoma kwa ajili ya serikali ya William Samoei Ruto. Na wale walimu ambao nasikia wanarudisha watoto nyumbani kwa sababu ya uniform, kwa sababu ya school fees, kwa sababu ya remedial levies, mkuwe tayari na nyinyi kwenda nyumbani. Kesi yenu iko kwa moto. Lazima watoto wetu wasome kwa sababu tumetoa pesa 44 billion, hiyo pesa iko kwa account zenu. Hamna reason whatsoever to return any student home. If there is any challenge, reach out to the ministry, we'll support you. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kila mtoto wa Kenya waende shuleni kwa sababu tumepatiana pesa bilioni 44 ya kusomesha kila mtoto wa taifa letu la Kenya. Kufikia jana 96% ya watoto wote wa grade 10 wamefika shuleni. Wale wamebaki karibu watoto 28,000. Mimi natoa amri kila chief, assistant chief, hawa watoto wote watafutwe. Tunawataka watoto wetu wote wawe shuleni, ndio watoto wa Kenya asibaki nyuma kwa sababu ya mambo ya kukosa nafasi ya kusoma. Hapa niko na